Mara nyingi wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika sana ni namna gani ambavyo wanaweza wakaongeza mauzo kwenye biashara zao. Na nikwambie ukweli kabisa, kama hauuzi ina maana biashara yako haitokuwa, na kama haitokuwa ina maana biashara yako itakufa. Ili biashara iweze kukua na iweze kukuletea mafanikio makubwa, ni lazima uwe unauza, kwa sababu kupitia kuuza ndipo pesa inavyoingia kwenye biashara yako, na unavyozidi kupata pesa ndivyo biashara yako inavyozidi kukua. Sasa nitakuja kukuonesha maeneo matano ambayo unaweza ukayatumia kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Maeneo matano haya. Kwa hiyo angalia haya maeneo matano, ni eneo gani wewe ambalo unaweza ukalitumia vizuri kwenye biashara yako ili uweze kuongeza mauzo. Eneo la kwanza ambalo unaweza ukalitumia vizuri ili ukaweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako ni kupitia kuwafuata wateja mahali walipo. Nimewahi kufanya biashara ambazo tulikuwa tukikaa kwenye frame eneo moja tu ndani, alafu mwisho wa siku biashara ilikuwa haina mauzo mazuri. Kwa hiyo tulivyoanza kutoka kuwafuata wateja mahali walipo, ilikuwa ni biashara ya vyombo. Aisee, mauzo ilianza kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna watu wengine ili waweze kununua kitu ni lazima wakione. Kuna watu wengine wakitoka nyumbani wakienda sokoni wanaenda na budget ambayo iko tayari kabisa kwamba mimi nitaenda kununua kitu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo kwa mfano kama vitu kama vyombo, unaweza kukuta vitu kama vifaa vya ndani, mafriji, ma TV, maredio. Muda mwingine watu wanaweza wasinunue kwa sababu wanaona kama vile havina uhitaji ule wa haraka sana. Kwa hiyo wewe ili uweze kuongeza mauzo inabidi uanze kuwafuata watu maeneo walipo, hata kama ni vitu sio vitu hivi vikubwa vikubwa, hata kama ni juisi, anza kuwafuata watu maeneo walipo. Kwa mfano watu wako majumbani, unaweza kuanza kuwafuata kama biashara zako au vitu ambavyo unauza ni vya watu ambao wanakaa zaidi nyumbani. Kwa hiyo anza kuwafuata kwenye majumba, zunguka nyumba kwa nyumba, waambie juu ya biashara ambayo unaifanya, juu ya bidhaa ambazo unauza. Mwisho wa siku unaweza kaongeza mauzo. Kama ni kwenye maofisi, unaweza ukazua kwenye maofisi ukaanza kuambia watu juu ya vitu ambavyo unauza. Unauza kadeti za ofisi, suruali nzuri za ofisi, unauza mashuka, unauza juisi muda wa mchana. Unaweza kuwa unatembelea kwenye maofisi, maeneo ambapo kuna maofisi, ukaanza kuambia watu juu ya bidhaa ambazo unauza. Lakini pia kama ni huduma, kuna watu ambao mnauza huduma, huduma ya internet, huduma mbalimbali, huduma za mafunzo. Unaweza kuwa unazunguka kwenye sehemu ambapo una hisi kabisa kwamba hapa ndio mahali ambapo wateja wangu wengi wao wanatoka. Kwa hiyo kwenda kwenye maeneo hayo, basi wewe unaweza kuongeza mauzo, kwa sababu watu wakiona hicho kitu ambacho unakiuza, watu wakikujua, basi wanaweza wakanunua, hata kama sio sasa, baadaye, lakini unakuwa umetengeneza wateja. Eneo la pili ni eneo la minada. Minada wengine wanaita magulio, wengine wanaita masoko. Na karibia kila sehemu, karibia kila kata huwa kunakuwa kuna mnada, karibia kila kijiji kunakuwa na mnada, karibia kila mtaa huwa kuna minada. Kwa hiyo wewe hakikisha kwamba unafahamu maeneo ambayo kuna minada, na kwenye maeneo yenye minada basi unaweza ukayatumia hayo maeneo wewe kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Kwa hiyo tafuta ratiba ya minada kwenye hiyo maeneo mbalimbali, alafu uitumie hiyo ratiba wewe kuweza kuwa unahudhuria kwenye hiyo minada na kuuza bidhaa zako. Na kwenye minada, jambo zuri kuhusu minada ni kwamba watu wengi kwenye minada kunakuwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo ukienda kwenye ile minada inakuwa ni vyepesi sana wao watu wengi wewe kuweza kufikia soko kubwa zaidi. Na kwenye minada nikupe siri mojawapo, uza sasa vile vitu vidogo vidogo vya bei ndogo ndogo tu, vile ndio mara nyingi vinakuwa vinauzika zaidi. Vitu vya 1000, 2000, 3000, 5000 mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa sababu watu wengi wanaweza kukuta hata kama ni change ambayo ilikuwa imebaki, basi wanaweza wakaitumia ile change kuweza kununua vitu vyao. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ratiba ya minada. Watu wengi sana ambao wameenda kwenye minada wameweza kuongeza mauzo sana kwenye biashara zao. Eneo la tatu na la msingi sana ni kutumia mitandao ya kijamii kwa ufanisi. Mitandao ya kijamii siku hizi watu wengi sana wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatumia mitandao ya kijamii kuweza kuongeza mauzo yako. Na kwenye mitandao ya kijamii hakikisha kwamba unatengeneza jina, sio tu unaamka unakuwa unafanya kazi tu ya kuposti ya kuposti ya kuposti, hapana. Kwenye mitandao hakikisha kwamba unakuwa mbunifu, ambao unaweza kuwa unaposti pia vitu vya kuwasaidia watu. Hata kama unauza bidhaa, anza kuwa unawafundisha watu, unawapa ushauri, unawaelekeza juu ya bidhaa ambazo unauza, namna ya kutumia, namna ya kuvitunza vitu ambavyo unaviuza. Kwa mwisho wa siku utashangaa kwamba unatengeneza wateja wengi sana kwenye mitandao. Na kwenye mitandao hakikisha unachagua angalau mitandao miwili mitatu ambayo unaweza ukaitumia vizuri na kwa ufanisi ili wewe uweze kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Eneo la Nne ni kupitia matamasha pamoja na makongamano mbalimbali. Hizi semina pamoja na warsha unaweza kuwa unazitumia hizo pia kuweza kutengeneza au kuweza kuongeza mauzo, kwa sababu kwenye hizi semina pamoja na warsha kunakuwa kuna watu mbalimbali ambao ni potential sana. Unakuta kuna wakurugenzi ambao wamehudhuria kwenye tamasha fulani au semina fulani. Unapoenda kule pia beba business card zako au omba nafasi pia ya kutoa au unaweza pia hata ukadhamini kama biashara yako ina uwezo wa kudhamini. Lakini pia huwa kunakuwa kuna muda wa kukutana na watu na kufahamiana na watu. Watu ni vepesi sana kununua kwa mtu ambaye wamewahi kukutana naye, ambaye wanamjua, wanapata amani. Kwa hiyo kwenye makongamano, kwenye semina ni sehemu ambayo pia wewe unaweza ukazitumia kuweza kuongeza kundi kubwa la watu, lakini pia kuweza kufahamiana na watu na kuweza kuuza hizo bidhaa ambazo unafanya biashara. Lakini pia kwenye haya makongamano itakuwa ni vizuri sana pia wewe ukiweza kufahamiana na watu, kwa sababu unapofahamiana na watu, watu watakuwa na amani na utakaa vichwani mwao. Kwa hakikisha kwamba unahudhuria makongamano pamoja na semina mbalimbali. Eneo la mwisho la tano ambalo unaweza ukalitumia kuongeza mauzo, na watu wengi sana wamekuwa wakitumia hili jambo na halina nguvu sana sasa unapopata eneo sahihi la kuweka frame yako. Kwa hiyo tunasema location sahihi. Location sahihi itakusaidia kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Kuna location ambazo tayari zimeshakuwa branded, zinajulikana kabisa kwamba sehemu fulani kuna hii sehemu, kwamba hii sehemu fulani labda kuna bidhaa za bei nafuu, au sehemu fulani wanauzaga furniture. Kwa mfano maeneo kama Keko, huwa inafahamika kabisa kwamba Keko ni sehemu ambapo mtu anaweza akapata furniture za bei nafuu au furniture nzuri. Kwa hiyo maeneo kama hayo, kama Buguruni au kwenye masoko ambayo yana majina, ukipata location yako ambayo ni nzuri, basi itakupunguzia nguvu ya kuweza kutafuta wateja, kwa sababu wateja wanajua yale maeneo, kwa hiyo wanaenda kwa sababu ya yale maeneo. Wakienda kwenye hayo maeneo, basi wanaweza kanunua bidhaa au huduma yako eneo hilo ambalo wewe pia umeweka biashara yako. Kwenye hayo maeneo matano unaweza ukachagua eneo moja ukatumia maeneo mawili au yote matano kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Hebu niambie kwenye haya maeneo matano ni eneo gani zaidi wewe ambalo unalipenda na unalitumia zaidi kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara yako? Ukiniandikia kwenye comment naweza pia nikakushauri vizuri zaidi juu ya kutumia hilo eneo. Naitwa Kelvin Kibenje, hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii ili uweze kupata videos nyingine ambazo ninaendelea kukupatia kila siku. Be so good they can't ignore you.